Ninawaomba pia washiriki wa kongamano hili kutafakari kwa kina changamoto ya uhaba wa fedha za kigeni iliyopo hivi sasa na hatua gani za muda mfupi na wakati ambazo inabidi zichukuliwe zaidi ya hatua za urekebu, kwa Kimeru regulatory measures and interventions, zinazochukuliwa na Benki Kuu ya Tanzania. Aidha, yafaa kongamano lijadili nafasi ya kutumia viwango nyumbufu vya ubadilishanaji fedha, yani exchange rate flexibility kwa Kimasai, katika kudhibiti uhaba huo wa fedha za kigeni. Upatikanaji wa mikopo yenye masharti nafuu ni muhimu katika ukuaji wa uchumi. Hata hivyo, gharama za mikopo katika soko la Tanzania bado ni kubwa. Aidha, licha ya uwiano wa mikopo chechefu kwa mikopo yote kupungua, bado kwa ujumla uwiano huo uko juu ya ukomo wa asilimia 5 uliowekwa na Benki Kuu. Hivyo kongamano hili linapaswa kuangazia njia ya kudhibiti mikopo chechefu, kupunguza gharama za mikopo na kupanua wigo wa mikopo nafuu hasa kwa wajasiriamali wadogo na wakati katika sekta za kilimo, mifugo, uvuvi, uchimbaji wa madini na viwanda vidogo.
Kauli mbiu ya kongamano hili la 21 ni kuimarisha ustahimilivu wa sekta ya fedha nyakati za changamoto za kiuchumi. Kauli hii kwa ujumla imechaguliwa kwa kuzingatia mazingira ya sasa ya kiuchumi pamoja na changamoto zilizojitokeza na majanga mbalimbali ikiwepo lile la Uviko 19, migogoro ya kisiasa katika baadhi ya nchi hapa duniani, athari za mabadiliko ya tabia nchi na kutotabirika kwa sekta au kwa sera za fedha katika baadhi ya nchi zenye uchumi mkubwa duniani. Changamoto hizi zimesababisha pamoja na mambo mengine kuwepo kwa athari hasi katika mnyororo wa usambazaji wa bidhaa na huduma duniani, ongezeko la bei za bidhaa na huduma duniani na kuwepo kwa hali ngumu ya upatikanaji wa fedha katika masoko ya ndani na nje, lakini pia kushuka kwa kasi ya ukuaji wa uchumi wa dunia. Katika mazingira kama haya, ni muhimu sana kama nchi yetu ya Tanzania pamoja na ukanda wa Afrika Mashariki na wadau wengine kuwa na sekta ya fedha iliyo imara na madhubuti zaidi, ikiwa ni pamoja na kuwepo kwa mifumo thabiti inayoendana na wakati wa sasa.
Serikali kupitia Wizara ya Fedha imekuwa ikitekeleza jukumu muhimu katika juhudi za kuimarisha sekta ya fedha kulingana na mpango mkuu wa maendeleo ya sekta ya fedha 2021 hadi 2029-30. Wizara ikiwa kama msimamizi mkuu wa sera za kiuchumi inashirikiana kwa karibu na wadau wa sekta ya fedha kuendeleza hatua zinazokusudia kuimarisha sekta ya fedha kwa kutunga na kutekeleza sera zinazoboresha mazingira ya udhibiti, kuimarisha mfumo wa usimamizi wa viashiria hatarishi na kukuza uwezo wa ndani ya sekta ya fedha.
Shiriki kwenye mkutano huu ambao ni mkutano maalum ulio na Benki Kuu ambao unaenda na kauli mbiu ya kuimarisha sekta ya fedha katika kati ya changamoto. Lakini tutakuwa na nafasi ya kujadiliana, kuongea mambo mbalimbali na njia gani ya kuboresha. Lakini jambo lingine kubwa, leo hii imezinduliwa mfumo wa TIPS ambao ni mfumo mahususi wa muunganisho katika upande wa ulipaji katika malipo mbalimbali, upande wa sekta ya fedha ya malipo ya kidijitali, lakini na mfumo ya simu. Na huu umeanzishwa kurahisisha hasa utoaji wa huduma, kupunguza gharama za utoaji huduma, lakini kurahisisha utoaji wa huduma bidhaa mpya. Jambo la msingi ambalo ameliongea Mheshimiwa Makamu wa Rais ni kusisitiza sisi wadau wa sekta ya fedha kufanya kazi kwa pamoja, kujaribu kutafakari mambo mapya ya kukabiliana na changamoto za kidunia za kukabiliana katika upande wa uchumi, lakini katika sekta ya fedha, na ni jinsi gani sekta ya fedha inaweza ikaendelea kuwa chanya kuboresha uchumi wa nchi yetu kwa kugusa sekta muhimu ambao ni Watanzania wa hali ya chini.